Moro Online Media.
This is Information X man, your boy President. Kama kawa tuko hapa tunafanya maajabu. This is Moro Online Media. Let's keep it 100 kama kawa. But pande the States leo the info in a lockdown pande fulani hivi za American stuff like that. Sasa guess what? My man Swizz Beatz, mnyama fulani ambaye ana ukubwa wake fulani hivi, Legends on Beats na fitka hizo nini. Sasa mnyama bwana leo ametoa wazo kwa jamii kubwa ya hip hop in the world kwamba bana anafikiri kwamba imefika time ya sisi au wanamuziki wa hip hop duniani kuanza kuwalipa tax au kodi wale ma legend wa hip hop. Umeona ba, kuna watu ambao walianzisha hip hop, waliizindua hip hop, walileta hip hop. So time ya kuanza kulipa zile tax aka kodi ambazo tunalipa kwa jamii au sehemu zingine za duniani, basi tuanze hata kuwalipa nao jamaa wa hip hop. Umeona bana, kupitia moja kati ya account zake za social network, jamaa aliandika, "I want to raise $1 million for each icon that started hip hop," kama mtu kama Kool Herc and Down, lakini pia akamtaja mtu kama Melle Mel, Grandfather Flash na wengine kama kina Sugar Hill Gang na vitu kama hivyo. So akasema kwamba the fact that we're not paying taxes for the people who started inaonyesha kwamba hatupendi hip hop. Yani kama hatu lipi kodi kwa watu ambao walianzisha hip hop, so that means that we don't love hip hop na vitu kama. In fact that we don't pay taxes to these artists, these icon we pay, who paves the way, it took lower cut of the music, allow us to feed our families. So maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama hatulipi kodi kwa washikaji ambao wameleta hip hop, basi ina maana kwamba hatuipendi hip hop, lakini pia hatuwapendi watu ambao wamefanya watoto wetu siku hizi wanakula vizuri na vitu kama hizo. So huyu ni mnyama Swizz Beatz, of course. How do you see it? Unaonaje? Je, yeah, tuna haki ya kulipa kodi kwa watu ambao wameanzisha hip hop? Huyu ni alikuwa ni mawazo Swizz Beatz. By the way, let's go back to Lil Wayne, mshikaji fulani ambaye amekuwa kimya for some times baada ya kutoka Carter 5 na vitu kama hizo, lakini kuna taarifa ambayo inasemekana kwamba eti yeye na girlfriend wake wa muda mrefu kidogo ambaye inasemekana kwamba tayari alikuwa ameshamvalisha pete wame break up and stuff like that. Hii ina maana gani na hii tumeijuaje? Kuna picha ya hivi karibuni ya girlfriend wake anaitwa Thomas ambaye alikuwa amepiga, imeonyesha kwamba hana ile pete ambayo alivishwa na Lil Wayne, na break up yao inaonyesha kwamba haijatokea muda mrefu kwa sababu April, yani mwezi wa 4, picha iliyotoka alipiga Yuda Shosti alikuwa amevaa pete, lakini mwezi Mei, yani mwezi wa 5, hana pete. Na kuna cheni kubwa sana huwa anavaa shingoni ambayo huwa imeandikwa Mr. Carter, yani ikimaanisha kwamba Lil Wayne sasa hivi hiyo pete, hiyo cheni pia hana. Sasa this means what? Ukiangalia kwenye social network account zao, Dashosti Thomas ame unfollow watu wote wanaohusiana na Lil Wayne akiwemo Lil Wayne mwenyewe, ila mtoto wake Lil Wayne tu ndo hajamunfollow. Lakini pia ukiangalia kwa Lil Wayne, mtu pekee Lil Wayne ambaye alikuwa amemfollow alikuwa ni demu wake, lakini sasa hivi hajamfollow mtu yoyote. This means what? We all know, lakini hakuna confirmation kwamba eti they're no longer together, lakini kwa vile ambavyo jamii inaona na social network inatuambia, it seems like kuna breakup rumor hapo kati na vitu kama hizo. By the way, mahusiano yao pia yalitokana na mitandao tu ya kijamii. And of course mnyama Wayne alislide kwenye DM ya mtoto mzuri baada ya kumuona kwenye TV, akamtafuta akasema kwamba huyu mtoto nimemuonaga sijui ni nani and stuff like that, akaslide DM akampata na vitu kama hizo. Lakini pia amekuwa anampenda sana huyo Shosti kwa sababu moja kati ya ngoma ambazo ziko ndani ya album yake ya The Funeral ameimba sana kuhusiana na huyu mtoto and stuff like that. That nigga Wayne falls in love. Oh my God. Oh my. Anyways, hivyo. So let's go to mnyama Tekashi 6ix9ine. Moja kati ya washikaji ambao wana kichwa kigumu sana. Huyu jamaa bana alikuwa gerezani, amekaa muda mrefu sana, lakini pia kesi zilikuwa ni kubwa sana. Kesi yake ilikuwa ni ya moto, watu hawakudhani kama angeweza hata kutoka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kesi ya kuwa na silaha, ya kutembea na silaha, kuwatishia watu kifo na vitu kama hizo, alikuwa ndani. Sasa jamaa ametoka, lakini pia baada ya kutoka kwake, of course kutana na result ya coronavirus, lakini pia moja kati ya agreement au makubaliano ambayo alikuwa nayo na serikali au mamlaka ambazo zilikuwa zimemshikilia ni atestify au awataje watu ambao walikuwa wanahusika zaidi na hayo makosa, yani a snitch. Wazungu wenyewe wa Marekani wanasema ana snitch. Sasa washikaji zake au wasanii wengine hawakupenda ile.
Wazo la Tekashi kusnitch, lakini ilibidi jamaa snitch ili atoke. Watu wengi wamemind sana, akiwemo Meek Mill alimind wakati wa kusnitch na vitu kama hizo, na kina 50 Cent na wengine kibao. Sasa jamaa ametoka. Baada ya kutoka tu akaachia bonge moja la ngoma ambalo ni ngoma ambayo imepiga a breakthrough kubwa kinoma noma. Umeona bana, ngoma inaitwa Goba, ngoma fulani ambayo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe imetoka, of course inaweza kama wiki mbili tatu baada ya kutoka, milioni kama 120 hivi na zaidi watu washaicheck hiyo video, na amepiga mtonyo mwingi sana out of that ngoma, madili kibao jamaa ameassign na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya kuonyesha good faith kwa jamii, jamaa aliamua kuchukua almost dola 200,000 aende kudonate au kuchangia kwenye mfuko wa kikundi fulani ambacho chenyewe huwa kina deal na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambacho kinaitwa No Kid Hungry, yani hakuna mtoto ambaye atakuwa na njaa. Sasa jamaa amechukua hizi hela kupeleka pale, lakini guess what, kilichotokea ni kwamba uongozi wa hii No Kid Hungry imekataa kabisa kupokea hela ya Tekashi, na wakaandika hivi: "We are grateful for Mr. Hernandez offer to donate No Kid Fund, but we have informed the representative that we have declined the donation." Akasema kwamba as a child focused campaign, is our policy to decline funding from donors whose activities are not aligned with our mission and values. Manake nini? Ni kwamba tunamshukuru sana Mr. Hernandez ambaye ndio Tekashi, lakini pia tungependa kutuambia watu wake ambao walileta hiyo mtonyo ni kwamba tunashukuru sana, ila sisi kama watu ambao tumebase kwenye issue ya kukuza au kuwasaidia watoto, hatuchukui pesa kutoka kwa watu wachangiaji ambao shughuli zao hazihusiani na watoto kwa namna moja ama nyingine. Of course najua ameikataa kwa sababu ya rekodi ya Tekashi sio nzuri sana. Of course hata kama angetoa mtu kama Jay-Z lazima angechukua tu. Anyways, sasa Tekashi hakuipenda sana hiyo taarifa, akaingia kwenye mtandao wa kijamii na kusema kwamba "No kid hungry, rather take food off our mouth of these innocent children. I've never seen such something cruel like this." Yani na washangaa jamaa wa No Kid Hungry, yani wanakubali kuwanyima watoto chakula, kuwafanya wakae na njaa kwa sababu tu ya mawazo yao ya kipumba. Hii maana yake nini? Of course hao jamaa wana roho mbaya sana. Hiyo ni message ya Tekashi ambayo baadaye pia delete kutoka kwenye account yake ya Instagram. This is the Info Extra and you know how it is goes down in a piga lock.
Moro Online Media.